CHAUMMA, nguvu ya ukombozi, ubwabwa wananchi, ubwabwa. Mimi ninachopenda kusema ni kwamba hichi ni CHAUMMA, lakini wenzetu wengine wakasema wao washiriki. Sasa watu ambao washiriki sisi hatuwezi kuwalazimisha, au sivyo jamani? Wewe usiutaki, sawa, weka sawa. Weka mara ushiriki, weka, sisi tunaendelea mbele. Wananchi wanalipa kodi, mtoto mdogo analipa kodi, mtoto mdogo kwanza analipiwa kodi, kununulia maziwa si analipa kodi ule. Ukienda kununua sigara unalipa kodi, ukinunua chochote unalipa kodi. Na hapo zamani mimi nilipokuwa hapo, walikuwa wakati wa ukoloni, yuko wako watu waliokuwa wakati wa ukoloni hapa, wakati wa mkoloni tulikuwa tunapata chakula bure nchi nzima, bure kabisa. Tunapata ubwabwa, tunapata ugali, tunapata maziwa, tunapata kila kitu bure. Hawa CCM hawa, hebu tupelekeni huko sisi tukawashughulikia hawa watu.
Nilikuwa natoa mfano, naomba niongee kwa Kiswahili. Miaka iliyopita kulikuwa na wizi sana wa ng'ombe katika maeneo yetu haya, na ilikuwa ikipigwa yowe, vijana wanatoka wanaenda kutafuta ng'ombe, wanauawa, wanabaki huko. Sisi watu ziki tunarudi wiki inayokuja tena wanaiba, vijana wanaenda, hata kama waliuawa jana wanaenda tena, hata kama ng'ombe tulizipata au tulizikosa wanaenda tena, hata kama kuna msiba au ndio, hata kama kuna msiba vijana wanatoka wanaenda kutafuta ng'ombe. Sasa hiki chama kingine kinasema tusiende kutafuta ng'ombe, tusizirudishe kwa sababu tumejua serikali za mitaa. Sisi tutashiriki uchaguzi, ije mvua iwe jua, au watu ni wahuni, tutapambana nao kihuni. Tunaelewana ndugu zangu?
Nguvu ya ukombozi. Niwashukuru sana watu wa Mwanza, hakika mmenifurahisha, mmejitokeza kwa wingi sana kwa sababu ni siku ya kwanza. Kupitia jukwaa hili la leo, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha hapa, mapenzi yake yametimia. Tuko hapa kwa ajili ya kupeleka ujumbe. Maswali yalikuwa mengi sana. Leo mnaanza kupata majawabu na sio majibu. Hiki ndio chama kikuu cha upinzani kuanzia leo. Kuanzia leo CHAUMMA tunaandika historia mpya.